Shikamoo wakubwa wangu na hamjambo wadogo wangu, nikitumai kwamba mu buheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wenu Frederick Mbadha. Karibu. Mwanamke ngangari, mwanamke mwenye bidii na mwanamke mwenye kujituma ni baraka si kwa familia yake tu, bali jamii nzima kwa ujumla. Hata wale walobobea maishani walianza na kidogo tu. Baada ya kuwaza na kuwazua jinsi ya kujisitiri yeye na familia yake, Bi Margaret aliamua kuhamia mashambani na kujishughulisha na ufugaji wa kuku katika kijishamba chake kidogo alichonacho. Karibu ujione.
Kuku, licha ya kuwa mnyama mdogo, ni mwenye faida tele kwa wakulima. Eneo la Kathiani, akina mama wengi badala ya kukaa kitako tu na kusubiri hela kutoka kwa waume zao, wao ni wafugaji wa kuku na wanajivunia faida za mnyama huyu.
Nilikuwa naishi Nairobi, nilikuwa nafanya kazi huko kwa kampuni, nafanya, narudi nyumbani. Kaona, nikakuja nikapata mtoto, sasa nikakuja nikaanza kukaa kwa nyumba. Nikaona sasa hiyo itanipea challenge ya kukaa bure. Kaanza kugain weight sababu ya kukaa bure. Nikaona niende nyumbani, nianze at least kitu kidogo kidogo hapo nyumbani.
Sabina amekuwa tegemeo na kielelezo chema kwa kina mama wengi katika eneo lake. Baada ya kufunzwa jinsi ya kumlea na kumlisha kuku vyema tangu likiwa yai huko JKUAT, yeye aliwafunza wengine pia. Margaret ni mmoja wa wanafunzi wake.
Nikakutana na huyu mama anaitwa Sabina, akaanza kunifunza mambo ya kuku. Juu nilikuwa na passion ya kuku. Nikaanza kulea kuku, akanionyesha, akaniambia mahali tunatoa, anaenda ananichukulia kuku hata kwake. Sasa nikaanzia hapo.
Hata kabla ya mafunzo alikuwa ameanza ufugaji kuku licha ya kwamba hakuwa mjeledi kwa nyanja hii. Yeye alianza na kuku aina ya broilers, lakini baada ya kukutana na Sabina aliamua kufuga kuku wa kienyeji. Sababu ikiwa hii.
Nilikuwa nimeanza na kuku ingine inaitwa broilers, hii ya nyama. Nikasukumana na broilers, nilikuwa narudia hata 2000, 2500 pieces. Sasa nikakuja nika notice inakula sana, alafu maji inakunywa, chakula inakula zaidi. Kitambo nikuje kuichinja inakula hata faida.
Tofauti ya aina hizi mbili za kuku i wazi. Kuku wa kienyeji bora umpe chakula na maji, kazi huwa imepungua. Nao vifaranga hakikisha chumba chao kina joto. Mwanafunzi akifunzwa vyema huenda akawa kama mwalimu wake ama awe na ujuzi na maarifa zaidi kuliko mwalimu wake.
Tofauti ya broilers na hii kienyeji, kienyeji haina mambo mingi. Kienyeji ukibrood, juu yeye ananipea, ninakuja kujibrudia. Ana ash na mimi nakuja nina brood, naweka brooding. Ninalea tu na moto, na alafu hiyo inataka tu joto. Ukiipatia joto na maji vizuri, hiyo kienyeji haina shida kabisa.
Shetani ni kiumbe mwenye akili hata kutushinda, naye hupenda kujipenyeza mahali anapoona anaweza kukutumia vizuri kwa faida zake ukiwa huna jambo la maana la kufanya. Ni vizuri kupunguza upotovu na uzembe kwa kujishughulisha na mradi fulani. Haya ni maneno yake Margaret.
Saa zile uko idle, shetani anachukua hiyo muda, anakuuse, yani unaweza kuwa unafanya vitu zingine sio za kawaida. Chukua hiyo muda, usijaribu kukaa bure. Tafuta kitu ufanye, vitu ziko mingi. Hizo kuku ukinunua hata 10 unaachilia hapo nje, hiyo kuku itakusaidia na inaamuka haraka. Na watu wanatoka hapo. Hao watu wenye makampuni hawajaanzia hii kuku mingi ama biashara ya pesa mingi, wanaanzia hapo kidogo. So it's better mtu akuwe na kitu ya kufanya. Na mimi nimedesign nianze na kuku.
Baada ya kupata mafunzo na ujuzi mpya jinsi ya kuwafuga kuku wa kienyeji, Bi Margaret alijikakamua na sasa anajivunia bidii yake.